Mahakamani ambapo imekuwa afueni kwa gavana wa Homabay Cyprian Awiti baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi kuwa alishinda uchaguzi wa mwaka 2017. Akisoma uamuzi huo kwa niaba ya majaji wa mahakama hiyo, Jaji Jackton Ojwang alikosoa mahakama kuu na ile ya rufaa kwa kuamua kuwa uchaguzi ulikumbwa na utata. Uamuzi huu unaompa Awiti fursa ya kukamilisha muhula wake wa pili umepokelewa kwa mseto wa hisia.
Results for Homabay County in respect of the offices of Governor and Deputy Governor as declared by the Independent Electoral and Boundaries Commission, the first respondent, will stand as the valid position under the Constitution.
Tufanye kazi pamoja, Homabay County iendelee mbele. Kuvutana haina shida. Watu wa Magwanga tuungane, tufanye kazi pamoja, tuendeleze Homabay County.
When the judge directed for a recount, the recount gave away the win, and that is what we expected.
You cannot tell us that what happened in High Court and till it went to Court of Appeal with the same result, and if it comes to Court of Supreme Court, we are getting the different result.
We are not enjoying the benefits of devolution as envisioned. Homabay is not moving. Other counties can pinpoint things that they can see that devolution has brought to them. But this stronghold of Homabay, of ODM, is not seeing any development at all.
Mimi nimesikia uchungu na hii matokeo. Nimeshangaa kwamba hii koti ya of appeal alifanya nini na High Court walifanya nini na Supreme Court wakaona hiyo kitu ni uongo. Sisi hatuna gavana kabisa.